Ali, karibu sana kwenye Ng'aring'ari.
Shukran.
Bwana, mi kwanza naanza kwenye Ukuria. Bwana, nasikia nyewe Wakuria bwana ni wababe. Wakuria bwana, nyinyi mnapiga wake zenu. Wanawake Wakuria pia wanapiga waume zao. Je, wewe ushawahi kumpiga Mrs. hata siku moja?
Kwa kweli unajua tafrani kwenye ndoa mara moja moja zinatokea, na hiyo sidhani kama ina mata kwa Mkuria au nani, umeona eh?
Mhm. Mm.
Kwa sababu hata wewe mke anaweza kunuta vile vile, unaweza kuta hata sio Mkuria wala nani, ushanielewa?
Mm.
Kwa mimi sijampiga, lakini haina maana kama haiwezi kutokea, inaweza kutokea kibinadamu, kukera na nini, ukampiga, sio?
Mm. Mm.
Lakini sijampiga.
Au unahisi kwanza hapo hapo kabla tujaenda kwenye hii sunna ya mambo ya ukewenza, hapa hapo kwenye kupiga mwenze wako, awe mwanamke kumpiga mwanaume au mwanaume akiwa mwanamke, umesema akikukera, unahisi kwako wewe Ali, kwa upande wako ni kero gani ambayo labda mwenze wako anaweza kuifanya ambayo unaweza kuhisi hapa bwana akivuka hapa hapa?
Yaani mimi zaidi kwenye mambo ya kujistiri haya mavazi, yani mara nyingi mimi napenda sana mke wangu azingatie yani mipaka ya mwili wake ule, kwa maana mimi peke yake ndio ninayo haki ya kuchunga mavazi, sorry, ya kuonekana, ya kuona mwili wake.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo mavazi yake hakikishe kwamba yananizingatia mimi, umeona ninapotaka, kwa maana viganja vile, sura yake, maana nguo zake zisibane, zisioneshe wala zisiwe fupi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa kama atakuwa na tabia ya kukaidi hivyo, inaweza kuja kutokea bahati mbaya baada ya kumkanya mara nyingi, labda kikanitoka kibao bila kukusudia kwa kweli, kwa sababu ni jambo linalonikera.
Mm. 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 Okay. Na je, we Ali kama Ali una wake wangapi?
Mimi alhamdulillah, kwa kweli mimi nina wake wawili sasa.
Okay, mashallah.
Wake wawili sasa.
Mhm. Sasa twende hapa sasa kwenye hii sunna. Zanzibar na mambo ya pwani, not only Zanzibar, lakini pwani nzima, Pemba, Bagamoyo, wote Tanga ni pwani. Tumeambiwa sasa wanaume wa pwani sana wanapenda mambo ya ukewenza, yani sunna ya ukewenza wao ndo wanaipenda sana. Sunna zipo nyingi, lakini kwa nini unahisi kwamba hii sunna ya ukewenza in general, sasa hapo tuachane na Ali, in general, kwa nini unahisi hii sunna sana inapendwa? Kwa nini sunna hii ya ukewenza?
Unajua swala la kuoa mke zaidi ya mmoja ni swala la kimaumbile, unajua mwanamme
Mhm. Mm. Mm.
origin yake sasa hawezi kukaa na mke mmoja.
Mm.
Ya hawezi, yani hawezi.
Hawezi. Na kwa vipi yani mpaka hawezi?
Yani hawezi kwa maana mwanamme nahisi katika maumbile yake amewekewa kiwango kikubwa cha tamaa.
Eh. Mhm.
Umeona, kwa sababu mwanamme anaweza kuwa na mke mzuri labda katika engo labda ya shepu, sio?
Mhm.
Lakini bado akawa anatamani apate mwanamke mwenye nywele refu, pengine mkewe hana, sio?
Mm.
Hiyo ndio tamaa ya mwanamme.
Mm.
Yani kwa sababu bahati nzuri Mungu ametumba katika maumbile tofauti.
Mm. Mm.
Unaweza kupata mke mrefu mweupe akawa na hizo sifa mbili, lakini tamaa ya mwanamume inampelekea sifa nyingi sana awe anazitaka kwa mwanamke mmoja, kitu ambacho hakiwezekani.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo akiona kuna kitu mkewe hana na amewekewa sheria ambayo inamfanya akaenjoy maisha upande huo, basi atatafuta mwanamke, labda tuseme anataka mwanamke mweusi, mkewe mweupe.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Lakini mkewe mweupe isipokuwa labda tuseme labda ana shape, labda ana kiuno, sawa, labda ana nyusi nzuri, sura, unaelewa, lakini hajapata rangi nyeusi.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hilo litamtoa mwanamume, atafute mke mwingine.
Mm. Okay.
Kwa ujumla mwanamume
Mm.
yani hajaumbwa kuridhika na mwanamke mmoja.
Mm. Okay.
Yeah, ni mtu wa kutamani tamani, yani ndio hivyo. Sasa kwa vile amewekewa ruhusa kwa sisi Waislamu, basi anakuta ana sababu gani ya kujidhili.
Mm. Mm.
Ana si mzigo kama umemfurahisha, basi anachukua mzigo mwingine, mambo yanaendelea.
Mhm. Lakini hapo hapo kwenye kuongeza hii sunna, kuongeza mke wa pili, kuna bwana kama ulivyosema, kuna sheria ambazo lazima ufuate. Ni sheria gani? Na je, unahisi nyinyi wanaume mnazifuata hizi sheria au nyie tu hii sunna, yani nyie sunna tu mnataka kuoa, lakini sheria zile ambazo mnatakiwa kuzipata? Maanake unaambiwa kwamba sisi wanawake tumeambiwa kwamba pepo yetu ipo chini ya waume zetu tukiolewa, umeelewa?
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo it means kwamba lazima yani tuwafurahishe nyinyi, yani tuishi kwa amani, maana pepo zetu zipo chini. Sasa unavyoniongezea wewe mke wa pili, ujue kwamba kuna vitu nitaanza kupata hasira, kuna vitu nitafanya ili kukukwaza, alafu pepo yangu nitaikosa, utanikosesha mimi pepo. Sasa nyinyi kuna vigezo pale, vile vigezo ni nini? Hebu nikumbushe kidogo. Na je, unahisi nyinyi wanaume mnavifuata hivi vigezo au tu ni sunna?
Okay, kwanza kitu muhimu katika masuala haya ya nini ya ndoa haya ni uadilifu, unajua eh?
Mhm. Mm.
Ndio kitu muhimu.
Mm. Mm.
Tofauti na watu wengine wana mtazamo wa Uadilifu ni katika maeneo mengi. Mimi sijapita sana mambo ya dini haya, lakini uadilifu ndio kitu muhimu.
Mm.
Maanake hata ile aya iliyotuamrisha tuelekee huko kwenye ndoa za mke zaidi ya mmoja imesema kwamba oweni katika wanawake mnaowapenda, wanaokuvutieni, mkiwaona mnafurahi,
Mm. Mm.
wawili sawa, watatu au wanne, lakini mkihofia hamtakuwa waadilifu katika hilo, basi bakini na, kwa maana hamkuambiwa mkihofia mtakuwa maskini au nini. Ni uadilifu. Uadilifu una engo pana sana. Kwa mfano mimi nataka nioe mwanamke, maisha yangu anayajua, naomba mimi nina mke mmoja, lakini nimekuona wewe kuna kitu kinanivutia mimi, kinanichanganya sana.
Mm. Mhm.
Lakini pamoja na hayo nakueleza maisha yangu mimi ni labda ya kupata shilingi 10,000 kwa siku.
Mm.
Kwa hiyo ukiyakubali yale maisha, uadilifu unaanzia hapo tayari.
Mhm.
Mimi nikija kwako usitegemee 10,000 yangu kwamba nitaigawa 5,000 kwa 5,000.
Mm.
Kumbuka kwamba pengine mke wangu wa mwanzo mahitaji ni mengi, labda kuna watoto kule, sio watatu, inawezekana 7,000 nzima ikahamia kule, 3,000 nikaileta kwako.
Mm.
Sasa wewe kwa sababu pengine hujafahamu uadilifu ni kitu gani, ukaona sasa mume wangu ananiendea kinyume, kwa nini hela natumia, kwa nini mie hivi, kwa nini mie hivi? Lakini uadilifu ni somo pale. Lakini kuna kitu kingine pia katika masuala tuseme labda ya ndani ya sasa ya chumbani haya na nini haya, sasa uadilifu wake ni wewe mwenyewe sasa.
Mm.
Maana yake Mtume anasema kwamba kitanda kile hakina uadilifu.
Mhm.
Inawezekana nikaenda huku mimi usielewa, nikija huku, hiyo ni wewe sasa, namna gani unanihamasisha. Kwa mfano kuna kitu kimoja kizuri nime experience mimi kwenye haya maisha ya ndoa.
Mm. Mhm. Mm.
Mara nyingi wanawake, hata kama ni mmoja, mara nyingi mwanamume anakuandaa yeye katika zile hatua za kwanza.
Ndoa ya wake wawili. Mhm.
Unajua mwanamume kichwa chake automatic, samahani mimi nitumie neno hili, ile raundi ya kwanza yeye hana haja ya kuandaliwa.
Mm. Mm.
Yaani huko aliko tayari kishawaza tu, hayo ni maandalizi.
Mhm. Mm.
Sasa watu wengi, mtu unamwandaa mwanamume kwenye raundi ya kwanza, haina haja ya kumwandaa.
Mhm. Mm.
Uda pengine za raundi ya pili hujamseti, akashaboeka, akashamaliza mambo yake, safari. Lakini ukiwa pale mjanja, ukiwa fundi, ukiwa mbunifu, mwanamume unajikuta anakwenda mara kibao. Na sasa hivi kuna tatizo moja ambalo, samahani, mnasema sisi wanaume hatuna nguvu za kiume.
Mm. Mhm.
Kumbe pia haya maandalizi yamechangia.
Kumbe kwa hiyo unahisi wewe kwamba hana nguvu za kiume, kumbe haujamuandaa.
Mwanamume huyo huyo
Kwa hiyo akienda kwa mwenzako kule, yeye anamseti.
hujamseti, mambo kule akifika volleyball sio?
Kwa hiyo tunaposema kwamba kule kwenye ile sekta nzima ya kupanda mlima wa Kilimanjaro kuna kuwaga na steps ile, labda umepanda ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo ngazi ya kwanza nyewe wanaume hamuhitajiki maandalizi.
Unamwandalia ni mwanamume
Ehe, kwa hiyo lakini ya pili sasa ndo manjonjo yale yanapoanzia.
zile zinazofuata.
Kwa hiyo unaweza kuhisi mume wako, jamani wanawake, somo hilo. Mnaambiwa raundi ya kwanza kupanda mlima wa Kilimanjaro hahitaji maandalizi. Wanaume by nature inakuwa yale automatic tayari kashajiandaa. Kwa hiyo kwenye raundi ya pili pale ndo unahitajika ujuzi. Kwa hiyo nyingine labda unaweza kuhisi mume wangu hana nguvu za kiume, kumbe kwa mwenzako, mke mwenzako nguvu zipo, ila tu unafeli. Wanawake tujifunze hapo. Tuendelee.
Kwa hiyo kama nimejibu vizuri swali lako, nafikiri kigezo kikuu cha kuoa ni ule uadilifu.
Mm. Okay.
Lakini uadilifu ni pamoja na huo uwezo ambao umejikita katika maeneo matatu.
Mm.
Nakusudia hali, hata mali.
Mm.
Maana mwanamke unapomuoa, maana yake akishatoka kwenye dhamana ya wazee, kama kule alikuwa kuna sehemu analala, inabidi na kwako uje umtafutie sehemu alale, sio?
Yes.
So mtu watu alikuwa analala ndani huko kwa kumweka nje.
Mm.
Anakula nini, sio? Na hiyo nilokuambia mambo ya ndani na nini, uhakikishe kwamba una performance inakuwa nzuri.
Mm.
Ndio kigezo kikubwa. Baadaye uwe mwadilifu katika kutekeleza yale majukumu ya mke bila ya kujali. Manake kuna ile mke kama mke kaumwa, umtibu, sawa, njaa, uparticipate kwenye kula kulingana na kipato chako kinavyokuruhusu.
Mm. Mm. Mm.
Ndio kigezo kikubwa.
Mm.
Ya, na nafikiri hili jambo ni muhimu sana kulifanyia kazi. Wanaume wengi mimi nawahamasisha.
Mm.
Kuna muda mpaka naona kama mtu ambaye mbahili sana ndo anaogopa kuoa mke wa pili kwa kisingizio cha kwamba atakwenda kuwa na mzigo mzito wa majukumu, lakini sio kweli.
Mm.
Unakuta mwanamume huyo huyo ana wanawake zaidi ya mmoja, anawahonga katika nyakati tofauti, gharama yake inazidi huduma ya mke angekuwa naye ndani.
Mm. Mm. Ile ungekuwa na mke ndani. Mm.
Lakini kingine cha kuhamasisha wanaume vile vile wafanye suna hii mapema iwezekanavyo.
Mm. Kwa hiyo unahamasisha wenzako wafanye sunna hii mapema.
Yes, yeah, mapema iwezekanavyo. Unajua kwa nini?
Wanawake tumekwisha. Mm.
Hapana, unajua kwa nini?
Mhm.
Kitu kingine nilichojifunza katika hichi kipindi kifupi mimi cha kuwa na mke zaidi ya wanawake wawili, uwezo wako wa kufikiri mambo.
Kwa wawili, yes. Mm.
Ya unapanuka, kiwango chako cha akiba unachoweka kinazidi, mipango yako inakuwa mizuri zaidi, kwa sababu tuseme ulikuwa unaweka akiba shilingi 5,000, sio kwa mipango yako mingine utazidisha, kwa sababu ushajua sasa hivi nimepata familia mbili ambazo zote zinaniangalia mimi.
Unapanuka. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo harakati zako, mipango yako ita times 2 au 3 au hata 10 saa nyingine, spidi ya kujituma.
Lakini hapo hapo kwenye spidi ya kujituma, je, yeah, unaangalia vingine akili inapanuka, lakini what if kwenye kipato, unajua mwisho wa siku tunaweza kujituma, lakini Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, yeye ndio anakuwaga anasema anatoa baraka, unaelewa?
Ya. Hakika, hakika.
What if ndio ushaongeza mke, lakini sasa kipato hakijazidi, yani and then wewe ndio ushaongeza familia mbili zaidi, hapo inakuwa vipi? Hauhisi kwamba ndoa ya mke zaidi ya moja, yani ndoa yenye wake wawili inakuwaga na responsibilities nyingi, yani inakuwa majukumu yanakuwa mengi, na kwa sitaki kutumia neno hili, lakini labda kwa namna nyingine pia unaweza kama kusema unaukaribisha umaskini kinamna.
Ya kwanza majukumu yanaongezeka. Kitu kizuri umesema hapo kwamba riski mtoaji mwenyewe ni Mungu, lakini ni sisi ni wajibu wetu kuhangaisha viungo, sio? Maana usihangaishe akili nitapata wapi riski?
Mm.
Wewe sumbua viungo tu, Mungu mwenyewe atakuruzuku.
Mm.
Lakini kitu kingine kusema kwamba umeongeza mke wa pili, umekaribisha umaskini, itategemea sasa.
Mm.
Maana yake pamoja na yote inabidi ujitathmini kabla hujafanya hayo maamuzi ya kuongeza mke, kwa sababu sio kwamba tu uoe tu, lazima na hilo eneo uliangalie.
Lakini yale uliaga ulivyooa mke wa pili, mke wa kwanza ulimuaga?
Kuaga wapi? Mi bahati nzuri bana, nisiwe muongo, na nafikiri ananisikia mke wangu wa kwanza.
Mhm. Mm.
Siku ya kwanza tu kumuoa, moja katika darasa muhimu nilizompa kwangu mimi ni kumwambia katika kitu ambacho asiwe na wasiwasi nacho, ni mimi kuongeza mke.
Eh? What?
Siku ya kwanza tulikaa kama hivi, yaani nimemuoa ile sasa mfa chochote, salamu alaykum alaykum salam.
Eh.
Katika darasa zangu za risala yangu nilomsomea, nilimwambia kwamba ategemee hilo, sijajua lini, sijajua nani, lakini ategemee hilo kwamba muda wote mimi nitafanya hiyo sunna.
Uh-huh. Kwamba nitakuja kuoa. Akasemaje ulimwambia hivi?
Yeye aka nini akasema sawa, naomba Mungu ajalie ya kheri, lakini unajua mambo ya kusema tena, lakini ni kitu ambacho
Lakini anahisi unamtania labda. Kwa hiyo siku ya kwanza umemuoa mke wako, umemwambia kwamba baby, mlikuwa mna mahusiano kabla au ilikuwa ndoa ile ya huyu wa kwanza?
yupi?
Maanake pia kuna lingine kwamba huku wengine wanachaguliwa wake.
Hapana.
Ni chagizo ya siku nyingine.
Mimi kwa kweli mimi kwanza nataka kuwa mjane, unajua nataka kuwa mjane.
Eh.
Mamangu akaniambia bana, kwa ndoa ya kwanza nakuomba mimi nitafuta mtu ambaye hajaolewa tena, wewe wa pili.
Kwa mamako pia kama alishakwambia kwamba unaweza kuoa wake wengine, lakini kwa hii ya kwanza.
Kwa ya kwanza kwa mimi heshima kwa mimi nikamsikiza mama, nikaona nimfurahishe, ni mzee sio, lakini nikampa jukumu mwenyewe, nikamwambia basi tafuta mwanamke.
Mhm.
Lakini kwa bahati katika yeye anatafuta mchakato, na mimi kuna mtu nikamuona, nikamwambia bana, kuna mtu mimi nishamuelewa, umeona, lakini sikuwahi kuwa mahusiano naye, nimemuelewa yeye, mipango mingine ile akamfuatilia bana, mimi nikamwambia nishampenda yule mwanamke, kwa hiyo naona naweza kuanza naye maisha, sio muhimu nipate muda nizungumze naye.
Mm.
Na kweli yule binti mimi nikamuita, nikamfahamisha, nikamueleza na nia yangu mimi ni kitu gani, na sikutaka muda mrefu wa kujuana.
Mm. Mm. Kwa hiyo ndo ukamuoa siku ya kwanza ukambwagia pia bwago lako kwamba
So nimemwambia ukweli, nimemwambia moja katika mambo ambayo mimi ajue hilo ya lilifuatana katika mambo yangu ambayo tutazungumza.
mhm. Kwamba
Hicho ni kitu ambacho tangu siku ya kwanza na hakikuishia hapo.
eh. Mm.
Kikawa kila baada ya muda mimi namkumbusha kumbusha na nini.
Na siku umeoa ilikuwaje sasa? Yaani ile ndo umeoa sasa mke wa pili. Yaani ukamwambia baby, yani mke wangu mimi ndo nishaongeza.
Unajua mimi mke wangu wa pili nimeoa Dar es Salaam kule.
Okay.
Ni mtu wa bara.
Mm.
Sasa kabla sijamuoa kwanza nilimwambia kuna mtoto nishamuona, nishamuelewa. Kweli ambaye Aya, nimemwambia nifiche kitu.
Ulimwambia? Mhm.
Kumwambia haya basi fanya, nitakuja, akaniambia nitaka atakuja kunipigia pasi kanzu.
Mm.
Umeona mwanzo.
Mm.
Nikamwambia sasa nitakukumbusha. Kwa bahati ile siku ambayo napeleka posa nikamwambia pia. Wale mzigo mimi shakaa fresh.
Mm.
Sasa ilikuwa kuna mambo hayajakaa sawa, ile binti alipokubali sikupeleka posa mimi nikamwambia.
Mhm.
Umwambia kadhaa, naona kama siamini. Akakaa. Sio akaniambia bwana mimi siku utapokuja kuoa, mimi usiniambie, yani usiniambie kama ndo leo. Wewe ushaoa ndo niambie.
Mm. Mm.
Nikamwambia tena ile wazo la kunipigia pasi limekufa tena.
Mm.
Naona kama siwezi, ni kama vile mtu. Nikamwambia basi wakati mimi kama ameniambia kwa kweli nashukuru Mungu, si mambo ya kunini, lakini kwa kweli namuomba Mwenyezi Mungu sana anihifadhie na kunilindia na mahasidi hawa, lakini kwa kweli niwe mimi tu sina shukurani, lakini kwa kweli Mungu amenijalia.
Ila mke umepata, yaani mpaka haya yote unamwambia. Mm. Mm. Mm.
Si mambo sana kujisifu, mambo ya neema yote kwa kuhusudu, lakini kwa kweli nashukuru.
Mm. Mm.
Anavumilia sana sana sana. Mimi unajua mkorofi kusema kweli. Maana usifike pale binadamu useme kweli. Korofi mazonge mengi mimi.
Na unajijua raha yako kwamba unajijua.
Lakini ana maana kama ndo makusudi, unajua ndo wanaume tena mitihani hapa na pale, wastahimiliana. Lakini hilo jambo alilipokea, analijua, anasema linamuuma, lakini hata Mwenyezi Mungu ampe uvumilivu. Na ni kweli nikaja nikaliona kwamba miezi miwili mitatu kidogo.
Kulikuwa na tafrani ndani.
Mkani zita fulani pale, unaweza kama uko makini kila siku unaweza kubadilisha shati kwa kweli.
Kwa hiyo akabadilika. Lakini
Ameshaelewa mazingira, nashukuru. Na mimi sasa kitu kizuri nilichokifanya, huyu ambaye anataka kumuoa mke wa pili, kitu ambacho nawashauri pia wanaume wengine, kwanza unatakiwa uwe mwazi. Bwana, mimi nakuoa wewe, sio kwamba labda yule mke wangu wa kwanza simpendi, sio kwamba labda ana mapungufu, sio kwamba kuna pahala labda akanikwaza. Maana ingekuwa simtaki, hakuna sababu ya kukaa naye, ningemwacha talaka tatu nikachukua mzigo mwingine, maisha yakaenda. Lakini anacho kitu ambacho bado kimenifanya niko naye.
Okay.
Kwa sababu ya kukuoa wewe, kuna kitu kimenivutia, kama ambapo kuna kitu kingine nimevutiwa na yeye. Kwa hiyo unakuja, ninachoomba ni mashirikiano mazuri katika, usije ukawa sababu ya kuniharibia. Nikiona wewe utakuwa sababu ya kuniharibia, mimi sisiti, kwa sababu hakuna alichonikosea. Wewe itabidi ndo ukae pembeni, maisha mengine yaendelee. Lazima uwe na msimamo kama huo.
Una mpango wa kuoa mke wa tatu, wa nne, sunna zikamalizika?
Hey, kwa kweli bwana, hapo ungejua kichwa changu maisha sasa hivi kwa kweli sitaki kuchokoza mchezo huo, lakini hey, mambo yakijipa kidogo tu kwa kweli, nikiwa na ile kwamba kula hainipi tabu sana na wale mimi wanne na maliza sina mjane.
Huyo wa pili ushamwambia kwamba
Sina huyu nimemwambia, yani yeye ndio yeye, nimemwambia mwanzo tangu sijamuoa na yeye, nimemwambia mimi kwa kweli utegemee muda wowote nitaongeza watatu kama ambavyo nilimwambia wa kwanza.
wa kwanza. Haya.
Hii nimemwambia naye akaniomba, bwana basi nivumilie tu mpaka kama Mungu ajalie mtoto mmoja kwanza.
Kwa hiyo kakumbe
Nikamwambia mambo ya mtoto na mambo ya Mungu hayo, hilo halina mahusiano. Sababu kwa miaka 10 hujapata mtoto ndio usiongeze.
Ng'aring'ari.